Gani ndugu mpenzi mtazamaji, tuko pamoja na Nardo Simba, yuko hapa amekuja kumsupport brother wake Mr. Gave. Kaka vipi kwanza?
Fresh fresh kakaangu.
Mambo ni fresh.
Poa poa man.
Msanii ambaye siku za nyuma ulikuwa ukitamba na vibao vyako kama vile
Dori, ibaki story, ajali.
Dori na Ibaki Story, Ajali ni moja vibao vilikuwa ni vikubwa sana, vizuri sana zaidi, lakini baada ya vile vibao ni kama vile Nardo akawa kidogo hafanyi kazi tena.
Yeah.
Tatizo lilikuwa ni nini?
Tatizo ni mshtuko. Tulikuwa tuna management ilikuwa ni nusu.
Yeah.
Leo sasa tunakuja tena kwa kiupya, yani tunakuja mapya, tunafanya mapya mwisho wa mwaka, mwaka mpya tunafungua mwaka na tunaanza mwaka mpya na mambo mapya.
Okay. Mapya. Safi sana. Okay.
Yes.
Vizuri sana. Wewe ni mmoja wa wasanii ambao Kalemabenge alikuwa anafanya vizuri sana enzi hizo.
Yeah.
Lakini ugumu wa kutokuachia kazi ni tatizo ni nini hasa?
Tatizo ilikuwa ni management. Tulikuwa tunaziwiliwa, hatuwezi kufanya kazi, tunafanya kama kitu kama audio na tushindwe kufanya na video.
Okay.
Tunakuwa tunaziwiliwa.
Okay.
Tukakuwa tunaficha ficha vitu kwenye lebo yetu ya Kabi Talent.
Ndio. Okay.
Tukawa tunaziwiliwa, tutaifanya, yani tutazindua kitu kwa kitu mwaka ujao.
Safi sana. Kabi Talent sasa ni kama vile kidogo haifanyi kazi baada ya kuachia kazi moja mkawa kama vile mambo hayakuwa sawa. Tatizo ni nini?
Ya Kabi Talent tulifanya kazi za kuonekana pale mtaani kwetu na tukasikika kwa watu.
Yeah.
So tukawa tunapoteana, wakusafiri wakasafiri, watu wakawa busy na makazi.
Okay. Vizuri sana.
Ndio vile management ikawa inacheza, ndio tukawa tunapoteana kabisa. Yani hivi tuko fresh kabisa na tuna kitu kipya.
Bila shaka naona kaka mko pamoja naye hapa. Ningependa kumfahamu ni nani na mnafanya naye kazi au vipi?
Yes, huu ni management, yani ni new management.
Kabisa.
Amejitahidi kunisajili, ananisaidia kidogo kidogo, ndo tunafanya naye kazi kwa sasa hivi.
Okay. Ningependa kusikia neno moja kutoka kwake. Kaka vipi?
Poa.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Wakilongo Vital.
Wakilongo.
Yeah.
Kaka Wakilongo, tayari mshakuwa na msanii ambaye tayari mmoja wa wasanii mimi nawakubali sana kutokana na mashairi yake makubwa na magumu sana katika muziki wa Uvira. Vipi? Je, tutegemee kuona kama kuna patakuwa mabadiliko makubwa ama vipi, au itakuwa ni ile ile ya zamani tu anachanga ngoma moja kwa mwaka na anazimika?
Yeah, mabadiliko yatakuwa mengi kwa kuwa tuliona madhaifu ilikuwa zamani na hivi sasa tumejitahidi kwa kufanya mabadiliko makubwa.
Okay. Ndio. Sawa sawa.
Hatutafanya audio bila video.
Bila shaka.
Yeah.
Na hiyo ndio inatakiwa.
Tufanye ma promit ziingie kwenye mitandao, tufanye kazi.
Ndio. Kabisa kabisa.
Kwa muziki kuna siri kubwa, lakini hapa kwetu Uva bado hawajajua kama
Kabisa. Yeah.
kuna siri kubwa na kuna mafanikio ndani.
Ndio. Ndio ndio.
Sasa sisi tunaanza ona kupitia wenzetu.
Bila shaka.
Yeah.
Mzee wangu utapenda sana kipaji mkamate kwa mikono miwili. Kwa maana ni kikubwa sana.
Yeah, mimi nimekamata kabisa.
Kweli kabisa.
Na mimi namkamata na mimi namsupport.
Unaweza kumshauri nini Nardo?
Mimi namshauria akazani.
Okay.
Ajitume kwenye kazi na mimi nitajituma kwenye mfuko.
Ndio ndio.
Yeah.
Asante sana.
Asante ndugu.
Nardo, acha nikushukuru.
Asante pia kakangu, nashukuru poa.
Asante sana. Ndio.
Yeah.
Bwana, nilikuwa na Nardo Simba hapa, mmoja wa wasanii ambao kama ulitizama Dori, ulitizama kibao kama vile Ibaki Story. Acha Ibaki Story. Wapige kidogo.
Iwe story mimi na wewe tulipendana, yupo zaidi ya wewe azidi nipe sana, bora nenda ae, bora nenda ae, bora nenda, itabaki kuwa historia.
Yeah. Bora nenda. Big up sana kwa Nardo Simba. Nyuma kamera yupo mwana kijana machachari sana ambaye ni Jembe Simbo Kani. Thank you so much.